It's no partnership, it's marriage.
Oh, marriage, yeah.
Yes. In Kikuyu said the mutumia wa mburi. Like ameenda kwetu and all that. It's official. Yeah. I've never been, hakuna mtu mwingine ashaenda kwetu. So he has gone to those steps. So it's not like we are in a relationship. Yeah. It's not like we are not so loud out there. Yeah. Yeah.
How long has the marriage been then?
Tuliwa na 2021. Yeah, now we're in 2023.
Yes.
Tunaenda bado tunasonga.
Very kusonga kusonga, sindio?
Yeah. Yeah.
Wadau na wadakuzi, huyo ni the late Betty Bayo ambapo alikuwa kwenye interview. Aliweza kudokeza kwamba ndoa yake na Hiram Gitau aka Tash si ndoa ya come we stay ama ni ya just co-partner tu, na akaweza kusema kwamba Tash ni mume wake na aliweza kufika pale manyumbani mwao akaweza kuintroduciwa pale, akatoa dowry na pia akaweza kufuata Kikuyu customs za kuoa mtu pale. Kwa hivyo Tash ni mume wake halali. So hii video imeweza kutokea baada ya mama ya Betty Bayo kwenda mbele na kusema kwamba eti Tash hakumuoa Betty Bayo, yani hawakuwa legally married, na akasema kwamba Tash hakufuata customs za Kikuyu pale, na eti dowry ambayo ilipelekwa pale na Tash ilikuwa imetolewa na Betty Bayo, yani Betty Bayo alijinunua pale, na eti kulingana na Kikuyu customs mwanamke akijinunua hiyo haikuangi considered kama dowry. Na akawa anasema haya yote kwa hivyo kwa sababu eti hamtambui Tash, kwa hivyo hafai kuchukua kitu chochote ambacho ni cha Betty Bayo. Na tuliweza kuona kwamba huyu mama alienda mbele na kumwanika Tash kweli kweli na kusema kwamba hakuna jinsi ambavyo angemkubali Tash kwa sababu Tash kule USA ako na mke na watoto wawili, na akaweza kusema kwamba Tash alikuwa anampiga vibaya Betty Bayo, na eti kuna one point aliweza kumpiga na chupa ya pombe kwenye kichwa chake hadi akakuwa na bleeding pale, na akaweza kuhint kwamba kuna uwezekano mkubwa Betty Bayo hakuiaga juu ya leukemia ambayo aliweza kusema pale inaweza kuwa kwamba alikufa juu ya blood clot ama internal bleeding kwenye kichwa chake. So mama ya Betty Bayo aliongea mambo mengi pale, akasema kwamba Betty alikuwa anapigwa ila tu alikuwa anavumilia, na akaweza kusema kuna wakati fulani Tash alimpiga Betty Bayo vibaya sana kwa sababu ya kunyimwa 5 million. Na pia kitu kingine ambacho huyu mama aliweza kukisema ambacho kitaharibu CV yake Tash ni kwamba aliweza kusema kwamba eti Tash alifyonza mali ya Betty Bayo na pesa zake hadi akanunua lori mbili ambazo ako nazo kule USA. So huyu mama akawa anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Tash aliweza kuhusika kwa kifo cha Betty Bayo, hadi akasema kwamba pale Kenyatta National Hospital Betty Bayo alikuwa anahudumiwa na private doctor. Kwa hivyo anaona kwamba kuna siri nzito pale, na akasema kwamba anataka mwili wa Betty Bayo ufukuliwe, ufanyiwe postmortem ili kiini cha kifo chake kuweza kubainika pale. Na baada ya hii video kutokea yenyewe, Wakenya wameenda mbele na kumchimba kweli kweli huyu mama ya Betty kwa sababu eti ni muongo kwa sababu inaonekana kwamba aliweza kupokea dowry hadi Tash ako na marriage Certificate. Kwa hivyo eti huyu mwanamke ni mwongo. Wadau, wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale kuhusu hii video yenyewe. Wadau, video yenyewe ndio hii, hadi ilikuwa caption: "Late Betty Bayo once confirmed she was officially married to Tash as a got wife. Very unfortunate. Continue resting gara." Wacha tuingie kwenye comment section tuweze kuona Wakenya walikomenta aje. So Miss Independent alisema nitasimama na Tash nikichoka nijishikie kwa mti. Kimani son of Jerry, juzi umesimama na Mama Betty, jana nikasimama na Kanyari, hii leo nakaa chini na Tasha. Jenny Moss, huyu mama ya Betty tutamsupport hadi Shiro wa Oakland amuwe na pressure. Nyamai wapi kule Shosho Mkora. Florence Sharin, sasa mnataka watu wa Oakland na Shosh wajifiche wapi jameni? Faith Tenai, can someone tag huyu dada wa Shosho wa Shira, yani mamake Betty? And so Kanyari hakuoa huyu mrembo ni mdomo tu. It's Empress akasema so Kanyari hajawahi enda kwao. Na kuna huyo anaitwa alisema mbona mamake anasema uongo, awache uongo. Eva, mnaweza tag huyo shosho Okwacha. The fact that this video is popping up immediately after mama yake amelia huko kwa TikTok. Betty will not rest until the truth is finally revealed. Lianes, Mungu alijua haki iko siku ndio kukawa na hizi interviews haki. Wagishoi, but Betty had said Kanyari had gone at theirs in another interview. What was that ruracio that was taken back? This is what politics is doing, messing. Na Wakim ameconfirm Tash tosha despite everything, sasa endeni kotini. Afei nime kwama hapo kwa kuna mtu mwingine ashawaienda kwetu, we mimi naendelea kusimama na Tasha. Blue tick, so Kanyari was cohabiting and is all over complaining. I respect Tash, he did right. So babe, Mama Betty umekula ruracio, basi wachana na Tash, kaeni chini muongee vile mtasaidia watoto. Tash is still your son-in-law. Achola, Tash tutasimama na wewe hadi tujishikilie kwa miti tukichoka. Uzuri internet never forgets. Anita, huyu ni yeye mnasema alikuwa na chapwa fia Kirindi. Mongai Junior, aki Mama Betty, your daughter confirmed she was officially married under Kikuyu customary law. Amaya Blessing, hii kweli mama anasikia ama analia? Ujinga tu kwao, let them know. Hata Betty kwa kaburi anasema mamake Kafiru, hakuna mwingine na Kanyari alirudishiwa nini huku, hata mkufi hakuwa anajielewa. Na Champs, hakuna mtu mwingine ashaienda kwetu, na walisema Kanyari alilipa mahari, wajinga nyinyi. Lizzy, the mother is there saying that Tash came for intro. Na Shanshan, thanks kwenye mnachomoa hizi interviews, leteni more. Wadau, kuna huyo anaitwa Fei, so hard to hide the truth. Thanks God to the digital way. This is a proof. So who is telling a lie? Betty is giving proof even in death. Yo. So wadau, baada ya huyu mama kwenda mbele na kusema kwamba eti hata Tasha alikuwa akimpiga vibaya Betty Bayo, video na picha zimeanza kutoka. Kama kuna hii picha ambayo Betty Bayo akifanyiwa face mask na Tash na ikawa caption "Only God knows if late Betty was facing challenges in a marriage koza kuionyesha, may her soul continue resting in peace." Wacha tuangalie some of the comments kidogo kabla tuendelee. Lynn Charles, mwanamke mwenye upigwa akosi kujulikana, ma uwezi ficha watoto elevu angesema. Jane Nduta, this man changed Betty in a big way. Wacha kuangalia pesa tu. Sky told us their life was weird before Tash came into their life. Paris, mimi nasimama na Tash na nikichoka nasongeza kiti karibu na Tash na watoi. Period. Rins, wenye wanasema Betty alikuwa akipigwa, mbona wakuwahi chukua video hata moja tuone? Adui ni adui tu.
Na kuna huyu anaitwa Jaben Nyalonaki, Tash alipenda Betty, jameni, may her soul rest in eternal peace. Wadau, wacha tuangalie another one ambapo Betty aliweza kuexpose familia kwake, ambapo alisema never let your family undermine your partner. You didn't choose someone who will please them, but someone who will make you happy. Never let your family undermine your partner. You didn't choose someone who will please them, but someone who will make you happy. Make your hair, makeup and nails. So ukiangalia vyema kabisa hapa enyewe Betty alikuwa akimwaga mtama each and every day. Na pia kuna another video ya Betty ambapo inaonyesha walikuwa wameenda ruracio. So ikawa inaulizwa, yani ceremony yote ilikuwa ni ruracio ama kujua kwa kina msichana Betty Wen. Na pia another video ikatokea ambapo Betty Bayo na Tasha wakipewa marriage certificate. So kuna huyu mwanadada anaitwa Mary Sam aliweza kuicaption na kusema let Betty Bayo's ruracio, kwani walipewa marriage certificate. Nini hiyo? Wanashika and a photo is taken. Wadau, mambo yamechemka.